الحمد لله الذي جعل الإسلام رباطا قويا بين قلوب المؤمنين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هدى من شاء إلى صراط مستقيم، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله خير الداع إلى طريق القويم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فإن من اتقاه وقاه، ومن أقرضه جزاه، ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu, Mwenyezi Mungu ambaye alijalia Uislamu kuwa ni mshikamano wa nguvu kati ya nyoyo za waumini wa kweli. Tunakiri kwa nyoyo zetu tukitamka kwa ndimi zetu ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa yeye peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kunako ibada hana mshirika katika hilo. Yeye mwenye uwezo wa kumchagua na kumuongoza mtakaye kunako Uislamu. Na tunakiri kwa nyoyo zetu pia tukitamka kwa ndimi zetu kwamba Bwana wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wa Allah na ni mtume wake katika umma huyu, hata kama makafiri hawafurahishwi na ujumbe huyo. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halizi na swahabaze kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waumini wenye nia nzuri ya kufata mafunzo sahihi ya dini ya Uislamu sawa na njia na mwenendo aliyotuachia mtume hadi siku mwisho. Mola wetu tunakuomba tujalie na sisi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hilo. Allahumma amin. Ndugu zangu, ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, tutafute ucha Mungu kwa hali zote. Tusikubali nafsi ikatupeleka katika yale ambayo Allah amekataza. Tutakuwa tumeweka hatarini miili yetu, kwani haina nguvu ya kuweza kustamili adhabu yake Allah, iwe duniani au akhera. Tutafute ucha Mungu kwa kila njia. Tukiupata ucha Mungu utatuia ngao. Kila tutakapohitaji msaada wake Allah atakuwa tayari kutupokelea maombi yetu. Tukiupata ucha Mungu, fahamu zetu zitapanuka. Kila tutakapochangia katika njia anazopenda Allah, Allah ameahidi ni deni atatulipa. Na kiupata ucha Mungu, akili yetu itaongezeka. Tutaelewa kila neema tuliyoipata kwamba sio ujanja wetu wala sio kwamba sisi ndio tunastahiki tuipate, lakini ametuchagua Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa, na tutamshukuru kwa hiyo, na hilo litapelekea neema hiyo kudumu na neema hiyo kuongezeka. Amri ya Mungu, Mungu anatuamrisha akisema, enyi waumini, mcheni Mola wenu kweli wa kumcha, na kamwe isitokei mmoja wenu akafishwa ili hali si Muislamu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe sote pindi wamoja miongoni mwetu watafika mwisho wa uhai wao, awape taufiki wafishe ili hali ni Waislamu. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni kama kawaida yangu kutoa nasaha bila kuisahau nafsi yangu. Leo tuko Waislamu, alhamdulillah. Na sisi wote kuupata Uislamu hakuna hata mmoja alifanya juhudi, wala hatujaomba dua tuwe Waislamu, wala hatujautafuta, lakini Allah alituchagua katika wengi aliyoweka eneo hili ambalo tunaishi sisi la maziwa makuu, akatupa neema ya Uislamu. Ni neema iliyokuwa kubwa, na ukitaka utambue kuwa ni neema, ni imani yangu ya kwamba kila mmoja kati yetu na kila mmoja katika wale watasikiliza klipu hii kwa njia moja au nyingine, ima ng'ambo ya ubabani kwake au ng'ambo ya umamani kwake, hapakosi ambaye sio Muislamu. Watakuwa wapo tu. Hakushindwa Allah nafasi ile uwe wewe, lakini Allah alikuchagua wewe akakupa Uislamu. Kuwa leo tuko Waislamu ni neema iliyokuwa kubwa sana, lakini kudumu katika huyu Uislamu mpaka kufa ni neema ingine kubwa zaidi kuliko hii ambayo kila Muislamu anahitaji. Tunamwomba Allah atuthibitishe kwenye Uislamu huyu mpaka tutakapoondoka dunia. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad alipokuwa ami yake Abu Talib, baba yake na Ali, ambaye huyu Abu Talib ndiyo alimlea Mtume muda mrefu na akamtendea mengi mazuri, alipokuwa yuko mgonjwa mpaka anafikia kutaka kukata roho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamlingania akimwambia, ya ammi kul la ilaha illa Allah, ewe ndugu wa baba, tamka shahada, sema hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja. Neno ambalo ukilitamka mimi litanifanya nikutetee mbele ya Allah siku ya mwisho. Mtume alimlingania sana mzee huyu, na mzee huyu kuna maneno yake kabla hatajaumwa alikuwa anasema mwenyewe kwamba anaamini kama dini ambayo Muhammad analingania ndiyo dini bora, lakini laiti asingehofia lawama wenzake Makureshi, wazee wenzake wangemkuta na yeye anafuata hiyo dini, lakini haifuati kwa sababu ya kukataa lawama. Sasa Mtume anamlingania yuko katika hiyo hali, alafu pale palikuwa sonadidi Kureshi, palikuwa wazee kama wawili au watatu miongoni mwa Makureshi washirikina wabaya. Kila mtume akisema hilo neno ya ammi kul la ilaha illa Allah, ndugu wa baba sema la ilaha illa Allah, wale wanatia emo sumu, wanamwambia ya Aba Talib, ewe Abu Talib, turidu an tafirra dina al-aba khawfan min al-maut, unataka ukwepe na ukimbie dini ya baba zetu na wababuza kwa sababu ya kuogopa kifo. Na mtume anamwambia lile neno ya ami kul la ilaha illa Allah, shahidilia mzee neno ambalo nitakutetea mbele ya Mungu. Na wale wanarudia ya Aba Talib, aturidu an tafirra dina al-aba khawfan min al-maut, unataka uachane na dini ya baba zetu kwa sababu ya kuogopa kifo. Mtume anasema na wao wanasema, mtume anasema na wao wanasema. Mzee yuko mahali ngumu, anamtizama Muhammad, anawatizama wazee wenzake, anamtizama Muhammad, anamtizama wazee wenzake, hawa wanasema na mtume anasema. La mwisho alilolitamka akasema, ana ala millati Abdul Muttalib. Akatamka akasema, mimi niko katika dini ya baba yangu ambaye ni babu yake na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdul Muttalib ambaye alikufa naye ni mshirikina. Akasema mimi niko katika dini ya babu, sihami katika dini. Baada ya kusema hilo neno akafika na kufa. Fabaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalia sana, akalia mtume kwa sababu alijua tayari hapa mlango umefungwa, huyu tena. Lakini ubinadamu ule ukamkamata mtume, akawa anatafakari, anasema hata kama amekufa hivi nitamwombea kwa Mwenyezi Mungu maghfira, Mungu amsamehe, pengine huruma wa Mungu ukamdiriki. Kama fikra, Allah anaelewa yale ambayo yako ndani ya vifua vyetu. Mwenyezi Mungu akateremsha hii aya ya 56 katika surati Al-Qasas. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wetu Muhammad sallam na umma mzima wa Kiislamu, baada liyadhi bihi minashaitani rajim, Mungu anamjibia mtume, anamwambia innaka la tahdi man ahbabt walakin Allaha yahdi man yasha. Muhammad sallam, wewe haumuongozi katika Uislamu unayempenda. Umelisema sana hilo neno ili ami yako aliseme, kwa sababu unapendelea wewe Muislamu, sio kazi yako wala uwezo huyo huna. Aya anaambiwa Mtume Muhammad sallam. Kwa lugha nyingine, na wewe Muislamu uelewe, wale watu wanasema nimeshamlingania, nimeshamlingania, nimesema sana, lakini habadiliki. Sheikh, ndugu yangu habadiliki. Wakati mwingine anambia tusali, hakubali. Wewe haumuongozi unayempenda. Wewe unachotakiwa tu ni kulingania. Ama lihidayati biyadillah, uongofu kwa mikono ya nani? Ya Allah. Mungu anambia innaka la tahdi man ahbabt, Muhammad, wewe haumuongozi katika Uislamu unayempenda, walakin Allah yahdi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu peke yake anamuongoza na kumtia katika Uislamu anaye mtaka. Kama si tuko Waislamu ni kwa kuwa Mungu ametaka tuwe Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Bakara aya ya 272 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad na umma mzima, anasema Mungu, laisa alaika hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Laisa alaika hudahum, sio kazi yako wewe kuongoza watu katika Uislamu, sio kazi yako, lakini Mwenyezi Mungu anamuongoza amtakaye. Kabla sijaendelea hapa, kuna faida moja kubwa sana. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, wallahi thumma wallahi, Allah alivyotuumba kila binadamu kati yetu, Mwenyezi Mungu ana siri yake kwake. Kila binadamu Mungu ana siri yake kwake. Sijui kama hii lugha inaeleweka. Kila mmoja wetu Allah yuko na siri yake kuhusu huyo mtu. Nini maana yake? Sisi tumeamrishwa na dini tuhukumiane kiuwinje, alaina bidhawahir walbawatin natrukuha lillah. Hukumianeni kiuwinje, ya ndani ya nafsi ya mtu mwachie nani? Allah. Yesu alisema in tukfu ma fi sudurikum au tubiduhu ya'lamuhu Allah, ikiwa kama mtayaficha yenye mko nayo katika vifua vyenu, miongoni mwa nia zenu, miongoni mwa malengo yenu, miongoni mwa makusudio yenu, sawa myafiche au myaweke wazi, Mungu anayajua. Kwa hiyo Allah ana siri kwa kila kiumbe. Nini tafsiri yake? Unaweza ukamwona kijana au msichana, wewe unavyomuona kiwinji ni fajiri, ni mudhnib, ni mfanya madhambi, mchafu, ima mzinifu, ima mlevi. Allah tuongozee vijana wetu, ima tariku swala. Lakini pamoja na hayo machafu yake huyo, huwezi kujua huyo kijana kwenye nafsi yake au kwenye tabia zake zingine ambazo we hujui, anaweza kuwa na nia nzuri. Wako watu wanafanya madhambi na wanakiri kama wanayafanya madhambi, ingawa hawawaambii watu, lakini kwenye nafsi yake anatamani siku moja aache. Wapo anatamani, Mungu nijalie na mimi nisifi moi hali. Wapo, lakini hasemi, hakwambii, lakini Mungu anaiona hiyo nia yake. Mungu anaiona hiyo nia yake, na Mungu akitaka kwa muda anaotaka yeye, Mungu anafanya nini? Anamuokoa, anamtoa kule. Wapo watu ambao wako katika madhambi, wamedhamilia, wamedondoka, lakini unawakuta wana nia nzuri. Kama vile vile wako wengine unawakuta ni wauaji, ni walevi, ni wazinifu, lakini unakuta kwenye njia nyingine wana huruma sana. Unamkuta ni mlevi, lakini ni mtiifu sana kwa wazazi wake. Pamoja na kuwa atalewa huko, lakini anajua baba na mama watakula nini, baba na mama watavani. Na wakati mwingine hazinywi kama hajawaenezea wazazi na watu wake. Wako wenye wako hivyo. Wewe unamwona barabarani akilewa anaanguka anafanya nini, lakini kuna kote positive yuko naye ambayo ukiitafuta wewe hii kwa wale unawaona wana ucha Mungu hakuna. Wako watu wanasali, wako watu wanafunga, wako wengine mnasali nao kwenye sala pengine safa moja, lakini hakuna watu wenye roho mbaya kama wao. Si wapo? Hakuna watu wenye ukabila kama wao, hakuna watu wenye chuki kama wao, hakuna watu wenye husda kama wao. Lakini wewe kiuinje unamuona sijida kubwa, na kila wakati wa sala hakosi kusali. Ongo kweli? Kumbe Mungu ana siri kwa huyo. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika kutuhesabu hatutizami uwinje, anatutizama wapi? Ndani. Usimdharau mtu kutokana na gisi unamuona na kuhusia. Na huyu ndio usia walituhusia masalafu swale, kuanzia kina Ibn Mas'ud mpaka kina Ibn Abbas na waliokuja nyuma. Bali Ibn Mas'ud anasema ukimuona mtu katika madhambi, ima uweze kukemea au ushindwe, muombee dua, useme Allahumma ighfir lahu walana, Mungu msamehe huyo na sisi. Kwa nini? Anasema mara nyingi dhambi ukikaa unaiona inatendwa na wenzako, Kuna wakati Mungu anakupa majaribio na wewe ya kuitekeleza. Mwenyezi Mungu atulinde tusiwe miongoni mwa hao. Kwa hiyo kila mwanadamu ana kote positive na negative. Sasa hakuna malaika kati yetu. Kikubwa ni nini? Usimdharau mtu. Kikubwa ni nini? Chunga sana matendo ya nafsi yako. Jitahidi uinje wako ufanane na undani wako. Usitosheki na sifa unazosifiwa na wengine, kwa sababu anta adra binafsik, wewe ndio unajijua nafsi yako ilivyo. Watu wanaweza wakasema kwamba wewe ni mchafu, wewe ni mjeuri, wewe ni mkaidi, lakini wanajijua mimi siko hivyo. Na wakati mwingine wanaweza kukusifu wewe ni mkarimu, wewe ni mtu mwema, wewe ni mcheshi. Wakati mwingine wanaona jamaa wanijua, wanaona juu wanikia tu meno wananiona hivi. Ongo kweli? Kwa sababu binadamu bali insanu ala nafsihi basir, kila mwanadamu anajijua. Chunga sana hicho kitu. Sawa jamani? Leo tuko Waislamu. Tunatamani tuzidi kuwa Waislamu na tubaki kwenye Uislamu mpaka tutakapoondoka nini? Ulimwengu. Swali ni limoja. Mtume Muhammad anasema innamal a'malu bil khawatim. Fa innamal a'malu bil khawatim. Anasema Mtume, jamani, Uislamu unatizama mwisho. Matendo ambayo Uislamu utarakiz, utakazia ili ufanikishe au udondoke motoni, ni matendo ya mwisho kwenye uhai wako. Na ndio maana utaona masalafu swale katika dua walitufunza kwamba walikuwa wanapenda mara nyingi wakisema Allahumma ja'al akhir a'malina khawatima. Allahumma ja'al akhir a'malina, Mungu tunakuomba tujalie matendo yetu mema yawe ya mwisho kwenye uhai wetu. Yani tumalize mema afu ndo tufe, ili tuwe tumekufa, malizie tumekufa vizuri. Allah tujalie tuwe miongoni mwa hao. Sasa ili tuzidi kuwa Waislamu, ili tusiweweseki, tusitoki kwenye Uislamu ambao tupo hepo leo. Si Mungu ametupa tujamuomba, alhamdulillah, ni neema. Lakini si tunataka tubaki kwenye huu Uislamu. Ziko asbab dini imetuhimiza tudumu eko, tuzifanye. Allah subhanahu wa ta'ala tukizitekeleza kwa ikhlas, Mwenyezi Mungu atatuthibitisha kwenye Uislamu huyu mpaka tutakapoondoka ulimwengu. Ahsinu dhanna birabbikum ya ibadallah, mzanieni Mola wenu vizuri, mzanieni Mola wenu vizuri. Miongoni mwa hizo sababu ambazo tukizitekeleza mtu utadumu katika Uislamu, ya kwanza alhamdu. Nini maana ya alhamdu? Kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
The time is 19 o'clock.
Narudia tena yemo, kuwa tuko Waislamu leo ni neema, sio neema? Ni neema. Basi kama unaelewa ni neema, mshukuru Mungu kwayo. Kama vile vile ukitendewa wema na mwenzako unalazimika ufanye nini? Umshukuru. Na Allah vile ametupa Uislamu, tumshukuru. Na kumshukuru sio tu kusema alhamdulillah basi, hapana. Lakini mara nyingi kwenye maisha yako iwe ndio neno lako, alhamdulillah ala ni'mati alislam, alhamdulillah ala ni'mati alhidayah. Hata ikija mkiswahili, kuna wengine hawataikuja kuelewa mpaka wakishatia mguu wa kuume peponi. Allah tujalie miongoni mwa hao. Baada ya kuingia peponi, mguu wa kulia umeingia, ndio kuna watu watasema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah laqad jaat rusulu rabbina bilhaq wanudu an tilkumul jannatu urithumuha bima kuntum ta'malun. Wako watu baada ya kuingia peponi ndio wataomba hiyo dua, waone kama ni neema, waseme tunamshukuru Mola wetu ambaye alituongoza katika Uislamu huyu, na laiti ya kwamba asingetuongoza tuwe Waislamu tungekuwa miongoni mwa wale wamepata hasara. Ni kweli mitume wake Mungu wote yale waliotufunza kule duniani ilikuwa ni ukweli, faida yake leo tunaipata. Baada ya kusema hayo ndio malaika wanadia wanakuambia wanudu, anasema Allah katika suratul Araf, Malaika watawanadia wakiwaambia watu wa peponi, antilkumul janna, na hiyo pepo iko pembeni yako hiyo, uristumuha bima kuntum taamalun, na hiyo chukua, ni yako. Mungu amekukubalia uirithi, maana haikuwa yako, na hiyo ni ya kwako, chukua kwa sababu ya matendo mema mliokuwa mnayatenda. Allah tujalie pepo ndio mafikio yetu. Kwa hiyo tujitahidi sana, alhamdulillah, tuwe tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunako neema ya Uislamu. Kila saa ulimi wako namshukuru Mwenyezi Mungu kuona niko Muislamu, namshukuru Mwenyezi Mungu amejalia wazazi wangu ni Waislamu, namshukuru Mwenyezi Mungu amejalia kizazi changu, wanangu ni Waislamu. Ya Rabbi, nilindie watoto wangu wafe ni Waislamu. Ya Rabbi, nikutanishe mimi na wazazi wangu na kizazi changu peponi. Ya Allah, pamoja na mitihani yote utakayotupa usitujaribu kunako dini yetu, kama alivyokuwa anasema Mtume, wala tajal musibatana fi dinina, Mungu usitujaribu kunako dini. Maana mtihani kuja kwenye dini, kuna watu wanaritadi. Hamjaona kuna watu wanabadilisha majina juu kwenda majuu? Hamjaona kuna watu wanakaa kambini? Au hamjapata habari? Mtu anakaa kambini muda hata kusali asali na hataki ajulikane kama ni Muislamu kwa sababu ya kusubiri aende. Hamjawaona? Allah sikujaribu mtihani kama huyo. Dini, ndugu zangu Waislamu, hatuna neema kubwa kama Uislamu. Na Allah ameahidi, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru kunako neema yote mtazidisha. Kwa hiyo mkimshukuru kunako Uislamu, Allah atazidisha imani yako kwenye dini yako. Tunakushukuru Mola wetu kwa kuona umetuongoza kuwa Waislamu. Allahumma amin. Na Mtume Muhammad sallam akasema nini? Akasema wabishukri tadumu ni'am, kadiri mnamshukuru Mwenyezi Mungu neema zake kwenu zinafanya nini? Zinadumu. Kwa maana mkishukuru kunako neema ya uongofu wa Uislamu mtadumu mkiwa mko Waislamu. Sababu ya pili itakufanya Allah akuthibitishe kwenye Uislamu, sualuhu athabat. Katika dua zako huo unamwomba Mungu sana akubakize hapo hapo kwenye Uislamu, akuthibitishe hapo hapo kwenye Uislamu. Katufunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua tunaiomba kila siku mara nyingi hapa, hatufungi kikao isipokuwa tunaiomba, na kama tunaiomba tunataka na nyinyi muihifadhi, muiombe. Ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala din. Mungu wewe mwenyewe unabadilisha badilisha nafsi za watu, leo makafiri, kesho Waislamu. Mwaka jana, mwaka juzi walikuwa makafiri, leo wamekuwa Waislamu. Kuna wengine ni Waislamu wamekuwa makafiri. Kuna wengine walikuwa na ikhlasi matendo, walikuwa wanafanya kwa riaa. Mungu thibitisha dini, thibitisha nafsi yangu kunako nini? Uislamu. Muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala dua kama hiyo. La tatu, ibadatul khalawat. Ukitaka udumu katika Uislamu sahihi, na inakuhusia bila kusahau nafsi yangu, wallahi thumma wallahi, chunga sana ibada zako unazofanya kwa siri. Waislamu wengi ibada hizi za dhahiri hizi, sala za jamaa, sala za laidi, vikao vya elimu vya mawaidha, wengi wanatekeleza, lakini sio kila anayetekeleza anatekeleza kwa ikhlas. Kuna wale wanatekeleza kwa sababu kundi ndio linakwenda hivyo, na kuna mwingine sina pa kwenda kuliko kukaa nyumbani, acha niende msikitini, yani acha niende msikitini, pastime wapo. Ndio maana tujitahidi nia zetu ziwe nzuri. Sasa kuna zile ibada za siri ambazo wewe na Mungu wako ndio mnazijua, hakuna mwingine anajua. Muislamu unatakiwa na ibada za siri, zile za siri zile. Chunga sana hicho kitu. Wallahi thumma wallahi, ukiona kwenye ibada zako za siri Allah amekupa taufiki, umethibiti, za dhahiri itakuwa nyepesi. Mfano, ukiwa uko sehemu hakuna anayekujua hata mmoja hakuna, umejikuta uko safarini, alafu watu wote uko nao hakuna anayekujua, lakini ukajikuta unasali vitano, ukajikuta imefika Shaabani unafunga, wakati mwingine Jumatatu Alhamisi unafunga, wakati mwingine ukipata fursa Qur'ani unasoma. Wallahi thumma wallahi, hata ukirudi nyumbani ukawa mwingine, hazana haiwezi kutoka ukashindwa kwenda kusali abadan. Lakini kinyume chake, ukaona wewe ukiwa mwenzako kwenye ibada upo upo, lakini ukiwa safari hakuna mwenye kukujua uko mzito, wakati mwingine hautekelezi. Tizama nafsi yako vizuri, inawezekana ukawa munafiki, kwa sababu katika tabia za wanafiki yukhadi'una an-nas walladhina amanu, ndio tabia za wanafiki. Wanapotekeleza ibada ni kwamba wanawadanganya watu kuwaonyesha kama wao ni Wafanye ibada, yani mbele za watu kujionesha onesha, wallahi busauti wa chini chini, kuchonga chonga na nini, lakini kawachunguze kwenye ibada zao za siri, ni mtihani. Chungeni sana hicho kitu. Saala rajulu Hudhaifa ibn Yaman radhiyallahu anhu, alikuja jamaa mmoja akamuuliza Hudhaifa, sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahibu sirri nabii, sahaba wa pekee ambaye alipata bahati Mtume akamwambia majina ya wanafiki wote kwenye zama zake, na ndio maana huyu anaitwa sahibu sirri, mweka siri ya Mtume Muhammad. Alikuwa anawajua wanafiki kwa majina. Alikuja jamaa mmoja akamuuliza, ya Hudhaifa, ewe Hudhaifa, hal ana min almunafiqin, je, na mimi niko miongoni mwa wanafiki? Yani kwa lugha nyingine anaweza kuwa Mtume alinitaja na mimi katika wanafiki. Hudhaifa ibn Yaman radhiyallahu anhu akamjibia kwa kumuuliza maswali mawili. Akamuuliza swali la kwanza, akamwambia, atusalli idha khalaut, unapokuwa uko sehemu za siri hakuna anayekujua, huwa unasimamisha sala kawaida? La pili akamuuliza, watastaghfiru idha adhnabt, na unapoanguka katika makosa, katika madhambi ambayo akili yako inakiri hapa nimemkosea Mungu, huwa unaomba msamaha, huwa unatubia, au ukitekeleza una maana kuna wengine anafanya anakiri kama anafanya, hapo anakwambia tambia ujana fainale uzeeni, wanasema hivyo vijana, bado tutatubu Sheikh, tutatubu. Wako vijana Sheikh, na sisi tukifikia miaka kina mzee tutatubu. Kuna vijana wako na hizo fikra eh? Sasa Hudhaifa anamuuliza, watastaghfir idha adhnabt, na unapoanguka kwenye makosa huwa unafanya istighfar, huwa unatubia. Maswali mangapi? Mawili. Atuswali idha khalaut, huwa unasali ukiwa peke yako, ukiwa sehemu za siri huwa unasali. Watastaghfir idha adhnabt, na huwa unafanya maghfira, unatubia pindi unapogonga makosa. Qala rajul, ule jamaa akajibu akasema naam, akasema ndiyo. Qala Hudhaifa, Hudhaifa akamwambia idhhab, jende zako mzee. Fama ja'alaka Allahu munafiqan, Allah hajakujalia kuwa munafiki. Na haya maneno ya Hudhaifa yanakwenda sambamba na hadith sahihi kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zama zile hata leo inatumika hiyo hadithi. Mtume anasema athqalu salati ala almunafiqin salatu al-aili wal-fajr, wa fi riwaya salatu al-isha wa salatu al-fajr. Mtume anasema athqalu ala wazni af'al, sala ngumu nzito inaowasumbua sana wanafiki. Ukitaka kujua je na mimi nimo, Mtume anasema ni sala hizo, sala ya isha na sala ya alfajiri. Ukijiona tu kwenye sala ya alfajiri uko mzito kwa wiki, pengine yani ukijaliwa moja tena rakaa ya pili, kaka wewe tazama nafsi yako. Ukiona tu sala ya isha yuko, maana kuna watu la isha yuko mamipira au akishafika nyumbani hatoki, kaka we mnafiki. Allah tujalie tuwe miongoni mwa wale wasimamishaji wa sala. Ndugu zangu Waislamu, tuchunge sana matendo yetu, na hasa tunapokuwa tuko peke yetu. Wallahi tuchunge sana hicho kitu. Ninakuhusia bila kusahau nafsi yangu. Iko hadithi ya Thauban radhiyallahu anhu, sahaba. Hii hadithi kila nikiisoma wallahi huwa nasikia woga hata kwenye nafsi yangu. Thauban, Mwenyezi Mungu amridhie, anin nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, alimsikia mtume wetu Muhammad sallam, mtume anasema kwamba la a'lamanna aqwaman min ummati, mtume anasema ninawajua watu katika umma wangu, yani kwa lugha nyingine katika Waislamu, tuna yauma alqiyamati bihasanatin, siku ya kiyama kwenye uwanja wa hisabu watakuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa na thawabu nyingi sana, kiasi ambacho mtume anasema bihasanatin amthali jibali tihamati baidha, wakiwa na thawabu nyingi sana sawa na majabali, yani thawabu zao nyingi sawa na milima mikubwa tena meupe, yani thawabu ambazo zinaonekana kwa macho, watu wote wanamuona mtu bwana, jamaa alhamdulillah, ile lugha ya vijana mjini kwamba jamaa katoboa, yani ana thawabu nyingi. Alafu baada ya kufika pale wakati wa hesabu, yule anafikiriwa sasa kuhesabiwa, Allah subhanahu wa ta'ala, mtume anasema fayaj'aluha Allahu habaan manthura, Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati unasogea sasa, malaika amekuita ili uhisabiliwe zile thawabu zote, Mwenyezi Mungu anazigeuza kwa amri tu, ni kun fayakun, zote zinageuka kuwa vumbi inayopeperuka zote mbele ya macho ya watu. Allah, tunakuomba sote utustiri hiyo siku ya mwisho ya Rabbul Alamin. Wallahi, yauma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir, siku ambayo siri za watu zitakuwa ziko wazi, hakuna mwenye nguvu wala ujanja wa kuficha ya kwake. Fayajaluhu Allahu habaan manthur, Mwenyezi Mungu anazigeuza kuwa ni vumbi inayopeperuka, thawabu zote zinapotea, watu wanaona kwa macho. Qala Thauban, huyu sahaba Thauban alipokea hadithi, alipoyasikia maneno akasema kumuuliza Mtume, akasema ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, swifuhum lana, wa fi riwaya jallihum lana, Mtume tuambie au watu ni aje mpaka hizo thawabu Mungu azigeuze kuwa vumbi inayopeperuka, na ni shughuli walizitafuta, maana wakuzipata bure, walitenda matendo mema duniani. Kwa nini Allah afanye hivyo? Hao watu ni aje? Alla nakuna minhum wa nahnu la na'lam. Mtume tuambie watu wakoaje, walifanya nini, ili tutambue sisi maswahaba na Waislamu, tusiji tukajikute tuko miongoni mwa hao watu ili hali hatujui. Hawa ni maswahaba mtume wetu Muhammad sallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akajibu akasema, amma innahum ikhwanukum. Mtume akasema, si mmetaka muwajue au watu ni katika ndugu zenu, yani kwa lugha nyingine ikhwanukumul muslimin, ni ndugu zenu Waislamu. Yani akili yako isiende tena makafiri, ni Waislamu kama sisi. Mungu atulinde tusi miongoni mwa hao. Anasema Mtume, wa min jildatikum, tena ni ndugu zenu katika maukoo yenu. Min jildatikum, yani ni weusi kama nyie, ni Waarabu kama nyie, ni wazungu kama nyie, ni binadamu kama nyie, msifikiri kama ni wengine, ni kati yenu. Kisha anasema Mtume, wayakhudhuna min al-layl kama taakhudhun, tena walitekeleza ibada nyingi duniani ikiwemo visimamo vya usiku kama gisi na nyinyi mnakuwa mnasali usiku. Hapa kuna swali, limadha khassasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ibadatul layl au qiyamul layl? Kwa nini katika ibada zote mtume kagusia tu ili kwamba wayakhudhuna min al-layl kama taakhudhun? Kwa nini mtume kachagua tu ili ibada za usiku za visimamo? Wakasema wanachuoni ya kwamba kwa sababu inajulikana kwamba sala bora baada ya sala ya faradhi ni sala ya usiku. Baada ya hizi sala tano, sala inayokuja nafasi ya pili kwa ubora, kwa thawabu nyingi ni sala ya usiku. Ni bora kuliko hata dhuha, ni bora kuliko hata kablia na baadia ya dhuhuri na laasiri. Na ndio maana Mtume kazitaja, akasema wanasali kama mnavyosali sala za usiku, wanafunga kama mnavyofunga, wanatoa sadaka kama sisi mnatoa sadaka, wanasaidia watu kama sisi wanavyosaidia wengine, wanajitolea kama sisi mnajitolea. Walakinnahum, tofauti yao sana nyinyi, ili msi miongoni mwao, aqwamun, Allah tulinde ya rabbal alamin, tusi miongoni mwao, ni watu ambao idha khalau bimaharimillah intahakuha, wakiwa sasa wako peke yao wakajikuta wamefikia katika yale Mungu ameharamisha, katika yale Mungu ameharamisha zina, wakifika hapo wanatekeleza. Pombe, wakifika hapo wanakunywa. Uchawi, wakifika hapo wanaroga. Ukabila, wakifika hapo wameoza. Idha khalau bimaharimillah, pamoja na ibada zao, lakini wakiwa wako pembeni kiuficho kule kwenye vile Mungu alikataza wanayatekeleza. Hapa ndipo panawapelekea yale yote mema walifanya, siku ya Kiyama Mungu anayegeuza habaan manthura. Ndugu zangu Waislamu, kabla sijaendelea, billahi alaikum, wallahi kila mtu ni shahidi kwa nafsi yake. Hizi simu zimekaa hapa mbele ambazo bila shaka zina rekodi na ni tendo lizuri sana, alhamdulillah. Kila mmoja ambaye anamiliki simu za kileo ambazo zina WhatsApp, Si ndio hivyo eh? Anajua akiwa peke yake, akiwa peke yake, ima chumbani ima kando, anajua vitu gani anatizamaga ndani ya simu, anajua nani na nani anawasiliana naye, na kuna wale wanawasiliana na wale ambao si halali kwao. Au niko na azua jamani eh? Kuna watu wanazitumia hizi kutongoza wake za watu, kuna watu wanazitumia hizi kutongoza mabinti za watu, kuna watu wanazitumia hizi kupapua bigavu, zile njaulo njaulo zile umu kwenye hizi simu zenu mifukoni mwenu. Na dalili tunayo ni moja tu kubwa tu, inawezekana kamaona mtu yuko na mke au mke yuko na mme, alafu simu yake iko na kodi, anakuwa na fichani mainite wasiibi ha? Mainite wasiibi, sio maana yake. Watu mmefika mpaka kuna majina yangine unageuza washe. Ta labda imeandikwa jina, mtu anaandika jina shekhe fulani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kila kumpigia shehe fulani anaitika ni mwanamke. Hizi si aqwamun idha khalau bimaharibillahi intahakuwa, wakiwa wako kando kila alichoharamisha Mungu wanatekeleza. Na wengi wanaangamia kwenye zama za leo ni kupitia simu, idadi kubwa hapa. Nadhani siku za nyuma, miezi ya nyuma, mwaka jana, yako hata maaudio yalivuja. Unasikia wakati mwingine watu wa dini, labda mashehe au maimamu, wako wanamsengenya mtu, wanamchafua mtu, wanamzulia mtu kupitia hivi. Mungu atulinde wallahi. Hii ngumu hii. Na kuhusia bila kuisahau nafsi yangu, afadhali wakuchukie binadamu lakini uwe mkweli kuliko binadamu wakupende kwa sababu kuwa unafikia na unafanya uongo. Allah anakuona, atakuuliza siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema. Ndugu zangu Waislamu, Allah Akbar. La tatu au la nne, al-amalu bil ilm. Ukitaka Allah kuthibitisha kwenye Uislamu, kila chochote utajifunza. Umesikia kwenye hutuba imetolewa, umesikia kwenye darsa, kitie katika matendo. Jifunze kila unachopokea kipya kunako ibada kwenye mashehe tofauti, kitie katika matendo. Usiwe mwenye kusikia tu na kuhifadhi basi, hapana. Na hasa kwenye suna za mtume wetu Muhammad sallam, lianna sunnat idha lam tutabaq tunsa. Wanasema hivyo maulama, sunna kama hauitii katika matendo, kadiri ya siku zinakwenda utasahau. Kwa hiyo jitahidi sana, kila unachojua, kila ulichopokea kiweke katika matendo. Allah atakuthibitisha kunako Uislamu. Kisha la tano, qira'atul Qur'an bitadabbur. Jihimize sana uwe unasoma Qur'ani kwa kuzingatia, kwa kuelewa, kwa kutambua, na usihangaiki sana kuchokesha akili yako kwa kuchukua musafu wa tafsiri. Usihangaiki huko, lakini hizo hizo sura zako zenye unazo, sio tunaita hivyo sura zake eh? Hizo hizo zako zenye unazo unasomaga mkusali, kila mtu ana zake anapendaga. Hizo hizo ziwe mbili, ziwe tatu, ziwe tano, maana ni siri yako mwenyewe. Jitahidi uhakikishe unazijua maana. Kama ni kulu Allahu, jitahidi uijue maana pale ambapo hata ukishtuliwa usingizini, bana, niambie maana ya kulu Allahu, tunakupa visa kwenda Marekani, unasema hapa nimekwenda mzee, unaiporomosha. Maana kuna wengine wanaweza kushindwa kwenda na kila siku wanaomba dua waipate visa. Jitahidi. Anasema Abdullah ibn Mas'ud Radhiyallahu anhu, sahaba anasema kana rajulun minna, zama zao, anasema walikuwa mmoja miongoni mwao maswahaba, idha taallama ashara ayati min kitabillah, akijaliwa na Allah akajifunza aya 10, aya 10 katika Qur'an, lam yujawizuhunna, alikuwa haongezi ya 11. Lam yujawizuhunna, alikuwa haongezi kujifunza ya 11, hatta yaarifa maaniyahunna, mpaka zile aya 10 ahakikishe anazijua maana yake. La pili, wal amala bihinna, akishazijua maana anazitia katika matendo. Hautatereza katika vile vikubwa, hautaingia, kwa sababu ukitaka kugusa haramu una dalili mwenyewe, inakuja moja kwa moja automatically, unaacha. Lakini sisi wengi leo unakuta kijana amehifadhi musafu kamili na ni jambo la kheri, lakini si ajabu hata kimwambia suratul Fatiha hajui maana yake, imani haitopanda. Kwa hiyo tuanzie hizo hizo ambazo tunazo, uhakikishe unajua tafsiri yake. La sita, asuhbatu saliha ya ibadallah. Jitahidini sana, ninakuhusia, ukitaka ubaki kwenye Uislamu msafi, tizama wale ambao mara nyingi uko nao kama rafiki zako. Nani na nani anastahiki kuwa karibu na wewe? Anasema Mtume wetu Muhammad sallam, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhallil. Mtume anasema hivi, kila mtu atakuwa na tabia na mwenendo wa jamaa yake wa karibu. Kwa hiyo kila mmoja atizame nani anastahiki kuwa swahiba wake. Na ndo zile hadithi mmehifadhi. Mtume anasema ukishirikiana na muuza mafuta uzuri utafanyaje? Utanukilia mafuta uzuri. Hajakusudia Mtume parfum, lakini anakusudia Mtume tabia na mwenendo. Ukishirikiana na mtu mwenye tabia nzuri, mwenye mwenendo bora, utabadilika. Na ukishirikiana na mchoma vyuma, mchoma makaa, itakuwaje? Mtume anasema kama na wewe cheche za moto hazikutoboa nguo yako, basi na wewe utanuka moshi au masizi, kwa maana zile tabia zake mbaya. Na ndio mazingira tunaishi. Ukaonekana wewe jamaa yako mpenzi, mko naye muda wote, anajulikana mjini kama ni mpiga habu. Kuna siku atasema inawezekana na jamaa na yeye anapigaga kisirisiri. Ongo kweli jamani? Na ukishirikiana na watu wa dini, wazee wa busara, vijana ambao alhamdulillah wanajitahidi kuna kwa sheria yake Allah, hata wazazi wako nyumbani watakana nafsi imetulia. Asuhbatu salih. Tumefikia wakati ambao tuchunguzane, nani na nani anastahili kuwa karibu na wewe. Maana leo watu wachafu ni wengi, na huyu wingi wa uchafu unapelekea watu wanajumlishwa kunako uchafu. Na ndio maana inakuja lugha unasikia mashehe mnatuchanganya bana. Nadhani hizi lugha ziko sana eh? Mashehe mnatuchanganya. Hakuna vya kuwachanganya, nyinyi ndio mnajichanganya, sio mashehe wanawachanganya, nyinyi ndio mnajichanganya. Kwa sababu kama tunasema walikuwepo Mashafii, wafuasi wa Imamu Shafi, walikuweko wa Hanafia, wafuasi wa Imamu Abu Hanifa, walikuweko Mahanabila, wafuasi wa Imamu Ahmad ibn Hanbal, walikuwepo wa Malikia, wafuasi wa Imamu Malik ibn Anas. Ni kwa sababu wale sawa na haya majina walifurahishwa, waliridhishwa na msimamo wa shekh, wakaambatana na shekhe wao, ndio maana wakaitwa mweni wa fulani. Sasa sisi tuko ni mudhabidhabina baina dhalika, sisi ni kila mtu tunachukua na mzuri na mbaya, tena tuko na maneno yetu mafupi mafupi tu. Eh bana, Mungu mwenyewe ndio tufanye nini? Haiwezekani. Matokeo ndio hayo sasa, mnatuchanganya, hakuna vya kuwachanganya. Allah atuongoze mashehe zetu na wasomi zetu wa dini, na atuongoze na sisi pia. Ndugu zangu Waislamu, tutizame hili ni kubwa sana. Kisha la mwisho kabisa, ad-da'watu ila Allah. Hii ni ruhusa alitoa Mtume wetu Muhammad, na hakuna mtu ana haki ya kumzuia yote asifanye kazi. Kila mtu afikishe hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alisema ballighu anni walau aya. Mtume alisema fikisha kwa niaba yangu hata ikiwa aya hii. Kwa hiyo kila utakachopokea kwenye madarasa Kwenye mawaidha ni wajibu wako ufanye nini? Ufikishe wengine. Na ndio ile aya ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara. Enyi Waislamu, okoeni nafsi zenu na watu wa wapi? Wa nyumbani kwenu. Nadhani mnaona mnapokuja kwenye madarasa wanaume tuko wengi alhamdulillah, tofauti na kina mama. Kwa hiyo ni majukumu yetu sasa tunapokuwa tumepokea hivi, ukirudia kule fikisha. Ni mke wako ni majukumu yako, ni binti yako ni majukumu yako, ni mama yako ni majukumu yako. Sisi wote tujikute tuko kwenye kazi ya nini? Ya dawa. Hapo ndio Mungu ataona tunatendea Uislamu haki, Allah atatuthibitisha kunako Islam. Kama mama yangu na mama yako na dada yangu na dada yako ni Aisha, acha wadhuru. Kama wazazi wetu na dada zetu ni kina Aisha, acha wazuru makaburi. Lakini hawa sio wale. Sio, umenielewa vizuri? Umenielewa? Ibrahim alayhi salatu wasalam alimwambia mwanae Ismaili amwache mke wake. Kisa sura kijua. Na Ismaili akamwacha. Na Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alimwambia mwanae Abdullah ibn Umar amwache mke wako. Abdullah akakataa. Alipokataa Umar akamchukia mwanae. Abdullah akaona makubwa, swahaba pia. Akaenda kumuuliza Mtume, akamwambia ya Rasulullah, abi yaamuruni an utallika zawjati, baba ananiamrisha nimwache mke wangu, lakini nampenda na sitaki. Mtume akamuuliza Umar, Umar ndiye anakuamrisha? Akasema ndiyo. Akamwambia talika, akamwambia muache. Yani fuata amri ya babako. Hakusita baada ya kuambia Mtume, akaenda akamwacha. Hilo hilo swali aliulizwa Ahmad ibn Hanbal, mmoja miongoni mwa mashekhe wanne wa madhhabi ya Sunnah wal Jamaa. Anaulizwa na mwanafunzi wake, baba yangu akiniamrisha nimwache mke wangu na mimi mke wangu nampenda, shekhe unanishauri aje, nimwache au nisimwache? Shekhe akamwambia baba yako akikuamrisha umwache mke wako na unampenda usimwache. Na huyo ndio ukweli. Hata mimi wa kwangu akiniamrisha nimwache mke wangu simwache. Baba nitaomba nisameheke, simwache. Huyo alipomjibia shekhe, shekhe alipomjibia mwanafunzi wake kwamba simuache, huyu mwanafunzi kisha soma kwa shekhe apokea, akamkumbusha hivi visa viwili. Mbona Ibrahima alimwambia Ismail tena kupitia mke wake kwamba akija mume wako mwambie abadilishe kizingiti cha mlango, na Ismail alipokuja akajua ni babake akamwacha. Umar alipomwambia mwanaye Abdullah, Umar swahaba zama za Mtume, muache mke wako, akakataa. Akaja kwa Mtume kumuuliza Mtume, akamwambia Umar akasema akamwacha. Halafu wewe shekhe unaniambia mimi baba akiniambia nisimuache. Shekhe alimjibia majibu nimekujibia, akamwambia in kana abuka bimanzilati Ibrahim al-Khalil wa Umar ibn Khattab fatallik zawjatak, ikiwa kama baba yako alivyo kimsimamo, kiucha Mungu, kiimani ni kama Umar ibn Khattab na kama Ibrahim, basi nawe muache mke wako. Ndio alivyo baba zetu leo. Ndio maana na mimi nimekuambia kwamba kama mama yako na mama yangu na dada yangu na dada yako ni kama Aisha. Aisha tunamjua, wamekubaliana maulama kwamba ndio afqahu nisa'il alam, ndio faqiha, mwanamke mwenye elimu ya dini kuliko wanawake wote na wenye wajaumu, anawashinda. Sasa akifanya hivyo nadhani kuna kosa. Ni hawa kwetu, akenda tu kuona kaburi analia, na wakati mwingine anasema mniache na mimi niingie. Acheni hivyo bwana, wabaki huko huko. Naam. Je, inaruhusiwa kufukuza watu wabaya? Wabaya wanakusudia wabaya aje yani? Kama unamjua. Tena mbio sana. Je, inaruhusiwa kuwafukuza watu wabaya karibu ya wagonjwa wetu? Mfano mshirikina, huyu mzee anajulikana ni mrozi huyu. Maana yake anakuja kumalizia swaga Sheikh. Swaga. Na sio tu hilo, kuna wengine wanajifanya anakuja kumuombea. Lakini kumuombea ukimtazama yeye na huyu mgonjwa wetu itikadi yao tofauti, usikubali. Sio nimeeleweka eh? Si tuna dini yetu na wao wako na acheni vitu vya hivyo. Shaidilia sio dua, shaidilia.
Hakuwa na hizo nguvu. Sasa alikuwa ni swanadidi, ni vigogo. Alikuwa hana huyo uwezo. Na baada ya yule mzee kufa ndo vurugu zikazidi kwa mtume, mpaka mtume akaona Maka imekuwa chungu akahamia Madina. Hakuwa na uwezo wa kufukuza. Angekuwa nao angewaswaga. Hakuwa nao. Naam.
Na hukumu ya kuwapiga viongozi, kuwapiga viongozi ambao
Kwa Mungu apishe mbali. Ambao sio?
sio hata Waislamu, na mfano wake ni mfano tunafahamu nchi yetu inakataza kuuza esansi, lakini kuna watu wanachuuza na wengine wananunua.
Naam. Naam. Naam.
Vipi kuhusu hao watu?
Wallahi swali zuri sana. Ndugu zangu Waislamu, Allah amesema ya alladhina amanu atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Enyi Waislamu, mumtii Mungu katika yote alikuamrisheni na mumtii mtume katika yote alikuamrisheni na viongozi wenu pindi hawajawaamrisha kumkosea Allah. Na hawa viongozi wamegawanyika sehemu mbili. Almuradu bi ulil amr, viongozi wanaokusudiwa hapa ni alulama wal umara, viongozi wa dini na viongozi wa siasa, yani ndio mnaita rais na serikali yake. Kwa hiyo kupinga hawa ni haramu, haijuzu. Lazima tuwatii pindi hawajatuamrisha kumkosea Allah. Sasa kijana anauliza swali, serikali imekataza kuuza essence kinyume cha mastasio, maana mastasio ndio ruhusa, ama hizi tunaita za magendo, za vichochoroni, vikinju, mabido na nini. Mungu apishe mbali, msikitini pasiwemo wauza essence. Kwa hiyo kijana anauliza, lakini kuna watu wanavuka hii sheria wanauza, ipi hukumu yao? Haram, na wanakula haram, haram na wanakula haram, na wao wanajua haya ninayosema, ndio maana hawaiuzi hadharani. Kama vile vile paka mnayofuga nyumbani, paka wakati mwingine minyama inamcha Allah na inaelewa. Paka mkiwa mnakula barazani, kichukua kamnofu kamfupa ukiitupia hapo, maana ina tabia inapokuwa inapita inainua mkia kukugusa miguu kwamba wazee mnioni. Ndio kawaida ya paka. Kwa hiyo ukiichukulia kamnofu kaitupia hapo, itakokota tu ikae hapo pembeni ile. Lakini paka hiyo hiyo ikiiba mchungu, ikafanikisha yenyewe ikaingia kule mchungu kule ikaiba, inaendaga kulia wapi? Inafichama. Kwa sababu najua hapa nikikamatwa nitapigwa. Kwa hiyo na wao wanajua kama ni makosa, ni haram la yajuzu. Haram ni haram la yajuzu. Wote wanaingia humo, wote wanaingia humo, wala msileti masuala ya dharura, maana naona watu akili kwenye zinakwenda. Shekhe ni dharura, shekhe dharura ya wapi? Ni haram, ni haram, ni haram, la yajuzu, la yajuzu. Watu wafuate sheria. Tena nawaonea sana huruma wale wanafanya ile kazi, kwa sababu si ajabu na ile wanapata emo ndio wanaemea emo, ndio wanakula emo, pengine na watoto wao ndio wanakula humo humo. Wallahi dua hazipandi, wallahi hazipandi. Allah awabadilishie kwa kweli. Na amesema Mtume wetu Muhammad, man taraka shay'an lillahi awadhahu Allahu ma huwa khairu min, atakayeacha kitu kwa ajili ya Allah, serikali imekataza, acha, Allah atakubadilishia kupe ingine biashara bora kuliko hiyo. Kikubwa tumzanie Mola wetu vizuri. Naam, twende huko. Aha.
Naam, swali langu Sheikh, nilikuwa na ombi wiki ijayo tuambie maneno mambo ambayo mtu akiyafanya yanaweza kumsababishia mwisho wake ukawa mbaya. Sababu leo ilikuwa ni mambo ambayo mtu akidumu nayo anaweza kumsababishia akamaliza vizuri.
Kwa hiyo tufundishane, ukiyafanya tukamalize vibaya.
Mambo ambayo mtu akiyafanya anaweza kuwa sababu ya mwisho ukawa mbaya.
Ili watu wayafanye wakamalize vibaya.
Ili wayaepuke.
Ili waepuke.
Na swali langu ilikuwa ni hiyo hadithi ya Ibn Mas'ud anasema wakati wao mtu ulikuwa
Athar sio hadithi, maneno yake yeye.
maneno yake mtu ulikuwa akifanya aya 10 anaongezea 11 mpaka aelewe tafsiri yake.
Naam. Naam. Naam, na yatie katika matendo.
Sasa huu mfumo ambao tunaenda nao sisi Qur'ani nzima, mtu hajui tafsiri wala hajui maana, umeanzishwa na nani?
Waje. Naam. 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 Allahu akbar. Allahu akbar. Huyo ulikuja baada ya masalafi swaleh, baada ya waja wema waliotangulia, ndio ulikuja hivyo. Na iko nchi inajulikana Al-Magharib, ambayo yenyewe mnaita Maroki. Tariqatul Magharib wa Marocain ni katika nchi ambazo zinaongoza duniani kuwa na mahufadhi wengi. Yaani Maroki unaweza kutana mtoto hata miaka 7, 8, Qur'ani kamili iko kichwani.
Ni jambo la kawaida. Lakini Maroki wako na sistemu ya kwamba madarisi zao za dini hawamfunzi mtoto hadithi wala fiqhi wala sira, yani wala historia ya mtume wala hadithi, mpaka kwanza amehifadhi Qur'an. Yani Qur'an wanaipa kipaumbele, akishahifadhi Qur'an ndio wanafunzwa mengine. Sijui unanifuata vizuri. Sasa inawezekana katika huko kumuhifadhisha, inawezekana labda wakawa wanamfunza na tafsiri, kwa sababu tafsiri inaendana na Qur'an. Sisi wa leo hatuendi hivyo. Sisi wa leo tulichukua tu ile man qara hafar min kitabillahi falahu bihi hasana wal hasanatu bi ashri amthali. Hiyo hadithi hiyo ndio watu wote tulichukua. Atakayesoma Qur'ani iwe sura iwe aya, kila herufi moja anapata thawabu ngapi? 10. Kwa hiyo malengo makubwa yetu ni kutafuta nini? Thawabu, sio kutafuta kujua maana na kutia matendo. Wengi tunasoma Qur'ani tujue nini? Tupate thawabu. Na kweli alhamdulillah tuna imani ya kwamba thawabu tunazipata, lakini matokeo imani saa hazipandi. Kwa nini? Kwa sababu wengi wanasoma wenyewe sio jua, sio elewa. Na ndio maana utaona mashehe wetu wakubwa hata ndani ya nchi, hata akisoma sura ambayo ni min qiswaru suwar, ni zile sura fupi mnaita nyinyi, unaweza kuona anafika kwenye aya unamsikia emotion analia. Wewe kuna wakati unajiuliza sasa huyu jamaa analia nini? Kuna wakati mnasema hivi, sasa hapa huyu analia vitu gani? Mbona hii sura inasomwa mara nyingi? Anaelewa. Wewe uelewi, lakini kuna wengine wajanja huku nyuma na wenyewe wanajilizaga. Maskini shehe wetu analia na yeye anajiliza huku. Wapo pia. Kwa hiyo huu mfumo ulianza baada ya masalafu swaleh, na kama walivyotuhusia masalafu, hatutofaulu sisi wa mwisho wa umma mpaka turudi kwenye nyayo za wale wa mwanzo. Ndio maana nimekuhusieni bila kusahau nafsi zangu, zile zile sura kwanza ambazo mnazo, jitahidi hizo hizo kwanza uzijue maana yake, alafu ndio kaongeze zingine. Na
Nataka kuulizia kuhusu ile nani ya essence.
ni haramu, sijui halalisha.
Sawa. Nataka kuulizia kuhusu mfano hawa wa échangeur tu dolari.
Washanjeri ndio wapi hao?
Hao vunja madolari.
Wako aina mbili. Na kuna wale wanavunja benki, kenda benki chenchi watakupa, lakini kutoa banki, si ndio hivyo? Kwa lugha nyingine wale wanajulikana serikalini na wanalipa ushuru serikalini, jua ile kazi, wale halali. Alafu kuna hao ambao wakiona tu pick up inapita wanaanza haramu, la yajuzu.
Sawa, nauliza sasa. Hivi nikikupa franga za Marundi ukanitie dola mbenki, unaweza kuziniletea?
Mimi sasa
Ina
Mimi si ndio hivyo? Shekhe, nikikupa hela ya naam.
Marundi na shida ya dolari.
Naam.
Unaweza kuniletea hizo dolari?
Mimi sasa.
Ni mfano nasema. Wewe umesema kwamba ziko kwenye benki.
Naam.
Ulisema ziko kwenye benki. Sasa mimi niko mfanya biashara na shida ya dolari.
Naam. Naam.
Niko na Marundi.
Naam.
Nikienda banki siwezi kuzipata. Nikienda huko marché noir naweza kuzipata.
Naam.
Nifanye aje sasa?
Nakujibu. Ndugu zangu Waislamu, nadhani swali lake limeeleweka. Mimi sitalirudia yenu. Alharamu yabka haraman walau kana aljamiu yafalu. Haramu itabaki kuwa haramu hata ikifanywa na watu wote. Hata ikifanywa na watu wote. Wewe kutopewa pesa ya benki na ni haki yako wakupe, lakini wakakunyima, haijamaanisha ndio imekuwa halali wewe ndio ukafanya haramu. Sio, umenielewa vizuri? Haijamaanisha kwamba ndio imekuwa halali vile wameninyima, acha sasa nikafanye nini? Sio tafsiri yake. Bali nenda kwenye ngazi husika ukaseme. Na ndio maana ukiweza kaweke pesa benki. Kwa ushahidi huyu, tulipojaliwa kwenda hija mwaka juzi, nazungumza kitu ambacho nina ushahidi. Kuna watu ambao wanahifadhi majina, lakini walikuwa wanaongea na wenzao, nipo tuko Mina katika mahujaji. Mtu anaonyesha kwamba yeye na mke wake alhamdulillah wamelipa pesa zile ambazo tulilipa wakati ulikuwa ni 5300 dola, lakini dola walizipata benki kwenye pesa yao ya Marundi. Sio, nimeeleweka? Wana konte kule ya dola na wana konte ya Marundi. Walipopeleka tike kuonyesha kwamba wao wana safari na wanahitaji dola, wao walipewa dola, bahati ambayo haikupata wengi, lakini walizipewa. Maana ni haki mtu apewe kama anazo, sio uchukue zako wewe. Hilo swali umeuliza wewe, hauna konte kule kwenye benki, Eti unaenda bana, nipeni nini? Ndo wakikupa watakupa kwa ile chenchi ya benki. Kikubwa uwe ridhaa kuzichukua. Lakini kunyimwa kwako wewe juu umezoea vingi huku barabarani hakujamaanisha kwamba ndio hii biashara ni halali. Hii biashara ni haramu na uharamu wake ndio maana serikali inawakamata. Siku itakuwa halali, serikali haitowashika. Siko nchi zingine ukienda kuvunja ni kila benki utaingia tu unavunja wanakupa. Ziko nchi ziko hivyo. Hautakuta hivi mnaita marché noir, na ziko nchi hakuna hivyo. Hakuna hivi ya petite coupure na grande, hakuna. Unaingia benki yoyote nataka dola wanakupa. Kwa sababu nao ukienda huko barabarani unaita we bei ni moja. Tuombe Mungu ajalie na sisi nchi yetu hiyo hali ifikie. Ikifikia ile bei ya benki ikawa ndio iko na huku barabarani, mimi nina imani hata wa barabarani hiyo kazi wataacha. Wataacha kwa sababu watajua tu watu wengi huku hawaji, wataenda kule. Na haya ndugu zangu Waislamu yana madhara. Hata niaseme hamwezi kunielewa kwa sababu maana wengi ndio wenyewe huwa mnatekeleza, lakini yana madhara sana kwenye uchumi wa nchi. Na ndio maana kile ambacho serikali imewakataza acheni, kwa faida ya nchi, kwa faida ya wananchi, acheni. Alafu na mtu anamkutana anaenda kuvunja dola, hana cha safari, hana cha biashara, eti na mimi nataka dola, usifanye nini sasa? Madhara yake ndio hayo unapeleka huko. Naam, tuchukue wawili wa mwisho. Kaka hapa.
Niko na masuala matatu, acha nichukue mawili kama zawadi.
Matatu ni mengi. Taib. Kuna mwingine niliona anainua nyuma kule, sio kama yupo. Mbona uko mbali huko?
Swala langu la kwanza, utaratibu wa Uislamu uliweka wanandoa wakitengana, mke ameachika akawa alizaa mtoto, yule mtoto tuchukue amekuwa na miaka 5 ndoa ametengana, kaonekana ni haki ya mume yeye kumlea, lakini kulingana na mazingira kukawa ugumu, akawa upande wa mama.
Naam. Naam. Naam.
Swala langu liko hapa, je, huyu mtoto haki zake kutoka kwa baba yake zinaendelea aje?
Zinaendelea au zinasimama?
Na je, kama atazitekeleza kwa mara anatoa mara hatoi, sheria itamlaumu au kama hatoi kabisa hukumu yake ni ipi?
Swali zuri sana. Naam. Hilo tunalijibu mbio mbio. Mtoto ni wa baba kama ni mtoto wa ndoa. Mtoto ni wa baba. Kwa hiyo wewe ukitengana na mama yake, haki za mtoto bado ziko pale pale. Kwa lugha nyingine, wajibu wako wewe baba kwa mwanao uko pale pale. Maadama yuko kule, unalazimika kuendelea unamhudumia pindi ambapo uwezo bado uko nao. Li'annahu la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Mungu haikalifishi nafsi zaidi ya uwezo. Kama uwezo upo, ni wajibu wako uendelee kumhudumia hata kama yuko kule. Kama uwezo upo haukulitekeleza kwa hoja ya kwamba kwa kuwa hauko na mama yake pamoja, Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama atajua namna gani atakavyo kuadhibu, kwa sababu umekula haki ya watu.
Na swala langu la pili, imetokea meachana katika hiyo hali, mtoto ukamuomba ukae naye wewe, labda kulingana na nivo ya maisha yako unaona kujihudumia wewe na kumhudumia mtoto kule unatamani mtoto awe kwako, wao wale wakakuletea uzito.
Kuna uzito. Naam. Naam.
Je, ikiwa utaacha kwa sababu ya uzito ulionao, sheria itakuchukulia?
Naam. Tumeshalijibu dole la kwanza, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Kama hauna uwezo huyo Mungu hatakuadhibu. Lakini kitu ambacho ninakuhusia wewe na wengine wote, ndugu zangu Waislamu, okopeni sana kutofautisha kati ya mtoto na mama yake, kwa sababu moja au nyingine kutokana na mama. Okopa hicho kitu. Amesema Mtume wetu Muhammad kwenye hadithi sahihi, man farraqa baina alwaladi wa walidaha farrakahu Allahu bainahu wa baina ahibatihi yawm alqiyama. Mtume anasema mwanamume yoyote au mtu yoyote atatofautisha kati ya mtoto na mama yake, wasikae pamoja, huyo mwanamume siku ya kiyama na yeye Mungu atamweka mbali na vipenzi vyake. Ndio maana kama haukuhofia shari ya mwanamke, maana kuna wanawake wengine anaenda na mtoto alafu ile mnaita suivi, ufuatiliaji wake kwa mtoto, malezi hawezi, labda ameenda naye lakini unasikia mama bado anaruka, mtoto haujui nyumbani anashinda mazingira gani. Wapo Wewe ukaona kwamba kwa usalama huu mtoto kimalezi, kumwandalia mustakabali wake, afadhali mimi niwe hapo, sheria inakubali. Lakini kama na kule anatunzwa ipasavyo, wewe mapenzi yako yamezidi, usileti hoja eti mpaka mnipe mwanangu, hapana. Na ndio maana utaona nchi za wenzetu wamekosa tauhidi, lakini wamechukua Uislamu. Mtoto wao wanaulizwa kati ya huyu na huyu mnataka mbaki na nani? Na mara nyingi wanachaguaga mama. Kwa hiyo ukichagua mama, wewe utabaki unaomba dua tu na kufanya huduma. Wa mwisho, hebu hujauliza tu. Haya, uliza.
Nilikuwa nataka kuulizia kama umezungumza kwamba ukiwa karibu sana marafiki wa tabia mbaya utajikuta na umeteleza katika.
Wachafu. Naam. Mara nyingi, sio kila siku. Mara nyingi huwa inatokea hivyo.
Kama ikitokea mimi na marafiki zangu wavuta bangi,
Astaghfirullah alazim. Naam.
alafu nia yangu ikawa ni niwe nawalingania, huenda wakiona mimi matendo yangu kuwa sifanyi kwa kumwogopa Allah, huenda wataacha. Je, vipi kuhusu mimi?
Usendi huko. Usendi huko kaka. Wanaweza kukuwekea nayo hata siku moja katika renga renga na wewe haujui. Acha vitu ya hivyo. Achana nao kabisa. Nenda katika waja wazuri. Wale ni waja wa Allah, akipenda Mwenyezi Mungu atawaongoza. Wewe toa nasaha ukiwa kwa mbali, lakini usiende kujichanganya. Tena ili nakuhusieni sio tu kwenye bangi tu, kwenye kila swala lolote unaloona kwamba ni libaya. Mfano wasije wanawake wakakujaribu, hasa kwa vijana mjaoa. Wewe ukasema kwamba mimi najiamini, mimi haiwezekani, mimi watanipeleka wapi? Acha upuuzi wa hivyo. Kaa mbali nao. Maana Mungu alisema wala takrabu zina. Alisema usikurubii. Kwa hiyo kaa mbali, kwa sababu wanadamu ni dhaifu, usijiamini sana. Ibilisi ana nguvu sana. Jitahidi utizame nani anastahili kuwa karibu nawe. Tafuta waja waliokuwa wema, inakuwa ni vizuri zaidi. Na vile vile mchague pia na sehemu ambazo ni salama, sehemu za kuishi, sehemu za kazi, sehemu za mazingira, kwa sababu environment, mazingira ambayo watu wanaishi pia yana athari. Ukiishi Buyenzi, Mwenyezi Mungu atulindie mji wetu, mara nyingi utakuwa mswalihina. Mara nyingi ukiishi Buyenzi utakuwa mswalihina, kwa sababu kuna misikiti mingi, kuna azana nyingi na wengi wanasali. Na ukienda kuishi sehemu ambazo hakuna misikiti, hata kama nyinyi nyumbani mko Waislamu mnapigia pigia nyumbani, mara nyingi mtaingiwa na uvivu na mtajikuta sala za jamaa hamsali. Kwa hiyo mazingira myatizame sana. Kuna watu wamebadilika kutokana na sehemu ambazo wako. Wako vijana walikuwa wanasali mashallah wenye misimamo, walipoenda masauza na nini, leo wanarudia wanavaa masheneti na makaptula, nadhani mnaviona. Na wako wengine walikuwa humu wanavaa makaptula, masheneti, mapanki, walipojaliwa kujikuta wameenda Burse au dada zetu wameenda kutumika Saudia na nini, leo wakirudia unaona wako katika mazingira Kiislamu, kwa sababu pia na mazingira huwa yanachangia, ndugu zangu Waislamu, mazingira huwa yanachangia. Ndio maana mjitahidi sana mwe mnachagua mazingira yaliyokuwa mazuri, na inajuzu kwenye dini hijra kwenye swala kama hilo. Unaishi sehemu ambazo hauna uhuru wa kuabudu, dini na kuamrisha mia sehemu ambayo utakuwa na uhuru wa kutekeleza ibada zako. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma zidna ilma dini ya rabbal alamin warzuqna fahmahu. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Wa nas'aluka Allahumma darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika minan nar. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima. Allahumma inna nas'aluka tawbatan nasuhatan qabla al-maut. اللهم بارك لنا في أعمارنا وآمالنا وأموالنا وأزواجنا وأمهاتنا وذرياتنا وأيتامنا يا رب العالمين، واجعلنا كلنا مباركين أينما كنا. اللهم ارزقنا رزقا واسعا وعلما نافعا وقلبا خاشعا وعملا صالحا متقبلا يا رب العالمين. وأرنا حقا حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.